Tuacha, umetuacha mtoto wako sisi, umetuacha.
Siku ya kwanza ilitokea vifo vile vitatu ndani ya kata yetu kikiambatana na kifo kingine cha ajali ya pikipiki. Na leo pia tumezika pia watu wanne, ambapo pia kifo cha ajali ya watu watatu kimeendana na ajali ya pikipiki. Nikushukuru Mheshimiwa Diwani, umeliweka wazi ya kwamba ni mipango ya Mungu. Naomba tusiwe wachambuzi zaidi ya hapo, maana wakati nashiriki ule msiba wa pale Danida nilizisikia baadhi ya kauli kutoka kwa waombolezaji wengine, wakawa wanasema kwamba pale walipopigwa na radi marehemu, tumeenda tumemkuta mbwa, tumemkuta kuku, mbona wao hawafanyaje, hawajafa. Kwa hiyo huo sasa ni tunaanza uchambuzi. Uchambuzi mwingine hautaweza kutuweka mahali pazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana, uchambuzi wetu juu ya vifo hivi tuishie kujua ya kwamba Mungu aliyetufanya tukaishi wilaya ya Ludewa, huu ni ukanda ambao radi zipo sana. Naeleweka vyema? Huu ni ukanda wa radi. Hata hizo fikra na imani tunazozisema, tunazozifikiria hazitaweza kuleta tija yoyote hata tufanye kitu gani, kwa sababu tayari tuko kwenye ukanda wa radi. Na hizi radi kitaalam, jana nilikuwa nazungumza na mtaalamu mmoja wapo, akanieleza kwamba watu huwa wanachanganya, wanasema kwamba mvua ilikuwa kidogo tu ndio radi ikatokea. Kwa nini inapofika kwenye mwezi wa pili, wa tatu mvua zinakuwa nyingi lakini hakuna radi? Radi wakati wote ni umeme ambao unatokana na mawingu, ambayo yakiwa mawingu mengi lakini mvua ni chache, hapo radi inafanyaje? Inapatikana. Yako mengi ambayo alinieleza kitaalamu. Lakini hatua gani serikali tunaenda kuifanya? Jambo la kwanza, ndugu zangu, tumeanza kufanya mawasiliano na mamlaka ya hali ya hewa pamoja na wataalamu wa miamba, majiolojia, ili waweze kuja kwa ajili ya kufanya tafiti na tujue namna gani tunaweza kudhibiti.
Penda kusema poleni sana na tutujipe pole wananchi wote wa Mawengi. Wiki iliyopita tulikuwa na mkuu wa wilaya kwenye msiba kule Mawengi, eneo wanaita Mahondi, si mnakufahamu? Kule nako walipigwa radi watu watatu, na wiki mbili hazijaisha, leo tena jana tunaambiwa watu watatu. Kwa kweli kata na wilaya imetetemeka, imetetemeka sana, lakini yote sisi hatuwezi kusema, Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo nasikitika sana, tumepungukiwa sana na wenzetu ambao ni wapiga kura na pia ni wafanya maendeleo.
Niliona tukio wakati binamu yangu akitoka nje, watu wakipisha hodi, wakati anatoka nje ndio akadondokea chini ya mlango, na watu wale waliofika ndio wakadondoka kwenye veranda. Sisi, mimi nilikuwa mimi na bibi na watoto wawili, ndio na sisi tukadondoka. Baada ya kudondoka baada ya kupata akili na nikakuta wenzangu ndio wamefanya wameshafariki, ndio nikaenda kutoa ripoti.
Kimsingi tuna uchungu sana kwa vifo ambavyo vimejitokeza ndani ya miezi hii miwili. Tumeshapoteza binadamu takriban watu kama 6 mpaka hivi leo. Kwa hiyo hii hapa ni kutokana na hususani radi. Hali ya hewa sijajua ni hali ya hewa sijui ni nini. Ndio hivyo. Kimsingi tuna majonzi sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.